Na hayo yakijiri, mtazamaji, ni kwamba Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC inajitahidi ili kurejesha kipande cha ardhi na nyumba za serikali zenye thamani ya shilingi bilioni 5.4 ambazo zinadaiwa kunyakuliwa na watu binafsi, ikiwemo ardhi ya makazi ya mkuu wa mkoa wa Kati, kaunti ya Nyeri, kituo cha polisi cha Laikipia na kadhalika katika kituo cha mafunzo ya kilimo cha Njabini katika kaunti ya Nyandarua. EACC inadai kuwa waziri mmoja wa sasa anashinikiza kuondolewa kwa kesi ya ardhi ya Njabini kupitia kwa afisi ya mwanasheria mkuu, ila tume haitakubali hilo kufanyika. Tumpate mwanahabari wetu Frida Okachi na taarifa hiyo kwa kina.
Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi imesema inapinga pendekezo la Wizara ya Kilimo kuelekea mahakamani ikitaka kesi kuhusu marejesho ya ardhi ya kituo cha mafunzo ya kilimo cha Njabini ya ekari 50 yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 500 kuondolewa kotini. Wizara ya Kilimo inataka kesi kuondolewa kotini ili ishauriane na kampuni husika inayohusishwa na waziri wa zamani.
But there is an attempt by a sitting cabinet minister to interfere with that process. We have opposed a bid to withdraw that case because the ministry says that it intends to handle the matter administratively, but that is a matter already under the jurisdiction of EACC.
Msemaji wa tume hiyo amefichua kuwa EACC imeelekea mahakamani kuhakikisha kubatilishwa kwa hati miliki za mali ya umma zilizopatikana kwa njia ya ulaghai.
Is at the moment opposing a move by the Attorney General, who is seeking to withdraw that case. And remember, this is a case that had around 10 witnesses. 9 of them have already given evidence. We have one witness remaining.
Kwenye unyakuzi wa ardhi hiyo, miongoni mwa watu walioshtakiwa katika kesi zilizowasilishwa ili kurejesha ardhi ya umma na nyumba za serikali zilizonyakuliwa Nyeri, Nyahururu na Nyandarua ni maafisa wakuu wa zamani wa serikali, akiwemo aliyekuwa waziri, katibu wa baraza la mawaziri, jaji wa zamani wa mahakama kuu, mkuu wa zamani wa mkoa na makamishna wa zamani. Frida Okachi, NTV.